Watu kadhaa jamii ya wavuvi wanahofiwa kufariki dunia katika kijiji cha Nankanga kutokana na upepo mkali uliozuka katika ziwa Rukwa wakiwa kwenye majukumu yao ya uvuvi. Hii ni taarifa ya Amos Wilson kutokea Rukwa.
Baada ya kupata taarifa za kutokea maafa katika bonde la Ziwa Rukwa katika kijiji cha Nankanga, kata ya Nankanga, wilaya ya Sumbawanga hapa mkoani Rukwa, EATV imefika mahali hapa kuona kushuhudia hali halisi inayoendelea, lakini inatajwa kwamba idadi ni kubwa ya vijana ambao bado hawajapatikana, na hivyo viongozi mbalimbali na vikosi vya uokozi vinazidi kuwasili eneo hili. Lengo kubwa ni kuongeza nguvu ya kuingia katika Ziwa Rukwa na kuwatafuta vijana ambao wamesalia.
Jana ilipofika mida ya asubuhi, anga ilikuwa tu nzuri, hakukuwa na shida yoyote, hakukuwa na mabadiliko kusema kwamba labda chochote kinaweza kikatokea. Lakini ilipofika muda wa saa 5 ambao ndo muda wa watu wanavua, wameshafika sehemu ya tukio, ghafla kukaja na wingu zito na upepo wa ghafla. Kwa hiyo vijana katika harakati za kujiokoa, wengine walibahatika kutoka na wengine ndo kama hivi ambavyo nilitangulia kusema, vijana wangu watatu hawajapatikana.
Nimekuja hapa namsubiria shemeji yangu, maana toka juzi aliingia kwenye maji hajaonekana mpaka saizi bado wanaendelea kumtafuta, maana walikuwa watu wanne, wamepatikana watatu, yeye hajaonekana, maana yeye alinaswa na nyavu. Mpaka saizi ndo tupo tunamsubiri hapa, kama kuna chochote kinachoendelea huko kwenye maji.
Nikiwa katika eneo hili nimepata nafasi ya kuzungumza na mwenyekiti wa kijiji hiki, lakini pia nimepata nafasi ya kuzungumza na moja kati ya kijana ambaye ni manusura, ambaye pia alikuwa ni miongoni mwa vijana ambao siku hiyo waliingia katika Ziwa Rukwa kwa shughuli za uvuvi, lakini ashukuriwe Mungu, yeye alifanikiwa kutoka katika dhoruba hiyo.
Tulikuwa watu saba. Watu saba, kwa sababu nao wenyewe walipata na majanga kidogo kidogo tofauti na mimi, ila wenyewe walijiokoa, wakameshapatikana wote na kufungana na kufanya je na kurudi nchi kavu, ila mimi nikiwa nimebaki wapi? Maji.
Na wahitaji wananchi tupokee ushirikiano kutoa taarifa sahihi kwa ndugu zetu ambao hatujawaona na pengine wengine ambao hatukujua au katika hali gani, ili tuweze kuwaokoa hao ambao wapo. Ni ushirikiano tu kati ya sisi viongozi na wananchi.
Kuwapata wenzetu wakiwa hai kama ambavyo taarifa inaeleza. Mwanzo tulikuwa tunajua tumeshapoteza wenzetu 24, lakini muda huu tunaambiwa kwa wale vijana waliokwenda ziwani tayari watatu wamepatikana wakiwa hai. Kwa baraka na kudra za Mwenyezi Mungu, yawezekana tukawapata wengine wengi ambao wako hai.
Nikiripoti kutoka katika kijiji hiki cha Nankanga ambapo maafa yametokea, mimi ni Amos Wilson wa EATV.
Asante Amos Wilson kwa taarifa hiyo. Mtazamaji wa EATV, sisi